Jambo, jambo mingi sana. I think you know the vibe is good morning, good evening, good afternoon, good night, whatever time you're watching. Thank you for staying with Khalif Live. Stay tuned for the Mambo baba.
Poa sana.
Naitwa Khalif, natoka Khalif Live, naitwa Mohamed.
Mohamed, naitwa Mohamed.
Asante sana Mohamed, leo nilikuwa na swali ningependa kukuuliza.
Kabisa.
Okay, nilikuwa nataka kukuuliza how many numbers are there in the alphabet?
24.
Okay, the second question is this. Who is pictured in the Kenyan 40 bob? Hii shilingi 40 ya Kenya iko na picha ya rais mgani?
Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki. Oh, so in A mpaka Z unajua, si ndio? So nilikuwa nataka kukuuliza which letter normally comes after letter K? Letter yenye inakuja before letter K. After letter K si before. Ukisema K kuna letter inafuata, letter gani?
L.
L. Thank
You know, oh, I got bank.
Naitwa Mwanaisha, natokea Kaloleni.
Sawa Mwanaisha, so niko na swali tatu nataka kukuuliza Mwanaisha siku ya leo. So nilikuwa nataka kuuliza swali ya kwanza, who is pictured in the Kenyan 40 bob?
Who is?
Pictured in the Kenyan 40 bob.
Ah, hizo zenye mnauliza.
Kuja kwanza. As in, okay, wacha nikuwekee kwa Kiswahili. Shilingi 40 ya Kenya iko na picha ya rais mgani?
Yeah, nini Moi.
When I look at you, one would think you are mature, but your brain is like that.
Moi. So swali lingine nilikuwa nataka kukuuliza, which letter comes after letter C?
Oh, after letter C, B. Kama bado letter C, B.
B.
Mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè.
So swali ya mwisho nilikuwa nataka kukuuliza leo. Laptop kwa Kiswahili inaitwa kipatalishi, na je, watermelon kwa Kiswahili inaitwaje?
Chechemaji.
Hey!
Tetemaji sijui.
Watermelon.
Sijui. Barachuti.
Parachichi.
Eh, parachichi.
Watermelon inaitwa?
Parachichi.
Oh my God. Hey.
Oh, shukran kabisa. Asante lakini. Ni aje brother?
Poa poa.
Naitwa Khalif, natoka Khalif Live.
Mimi naitwa Neidi Souza.
Ni D'Souza, Neymar wa mtaani.
Eh,
Sitoe kofia at least waone ndio wajue Neymar kweli. Ah, freshi. So leo nilikuwa nauliza street quiz, sijui kama uko tayari tukuulize hizi maswali.
Fresh kabisa. Ah, niko tayari kabisa.
Uko tayari? So nilikuwa nataka kukuuliza which letter normally comes after letter K in the alphabet?
K.
After K ni letter gani inakuja?
L.
Eh.
Makofi.
Oh, that's good. So nilikuwa nataka kukuuliza the second question ni how many numbers are there in the alphabet?
But I don't know.
Unaweza guess?
I can't guess. Guessing inakuwa mbaya, lakini I don't know.
Oh, haya, sawa sawa.
Like a 100.
100.
Ndio. Yeah, it's 100.
Sasa kitu kingine nilikuwa nataka kukuuliza ni we ni Mkenya, si ndio? So you know obvious pesa umeshika, si pesa unaijua. So nilikuwa nataka kukuuliza who is pictured in the Kenyan 40 bob?
Kibaki, Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki.
Makofi.
Wow, sasa hii ni Kiswahili. Swali yangu ya mwisho nakuuliza kwa Kiswahili. So laptop kwa Kiswahili inaitwaje?
Laptop kwa Kiswahili inaitwa, najua hiyo kitu lakini sijui.
Guess. Guess.
Siwezi guess.
Hebu jaribu, jaribu, jaribu tu. Ah, si usiguess, si unakumbuka laptop, laptop, laptop kwa Kiswahili.
Lapitoki.
Kwanza leo nilikuwa nataka kukuuliza who is pictured in the Kenyan 40 bob?
Kibaki.
Makofi.
Kibaki.
But full name. Yeah.
Moi Emilio Kibaki.
Yeah.
Yeah. Na maybe ningependa kukuuliza follow up question. Kibaki alikuwa rais wangapi wa Kenya?
Alikuwa president wa watatu.
Watatu.
Yeah.
Makofi.
Oh, so the final question yenye ningependa kukuuliza siku ya leo kabla nikuruhusu uende. Laptop kwa Kiswahili inaitwaje?
Laptop.
Swali ya kwanza nilikuwa nataka kukuuliza who is pictured in the Kenyan 40 bob?
Nini hiyo?
Who is pictured in the Kenyan 40 Oh, acha niweke kwa Kiswahili. Shilingi 40 ya Kenya iko na picha ya rais mgani?
Si ni president wa kwanza ama
Wa kwanza nani kwa jina?
Kenyatta.
Kenyatta. So swali ya pili nilikuwa nataka kukuuliza ABCD after letter K ni letter gani inakuja?
CL.
After letter K ni L.
Makofi.
So swali ya mwisho nilikuwa nataka kukuuliza laptop kwa Kiswahili inaitwaje?
Laptop.
Hebu ngoja, akili inapotea.
Kini?
Imenipotea.
Unaweza kama hiyo imekushinda. So watermelon kwa Kiswahili inaitwaje?
Tikitiki maji.
Eh?
Give me just one confirmation again. Just one.
Tikiti maji. Kitikiti maji.
Tikiti maji.
Ah, kitikiti maji.
Eh? Kwa Kiswahili inaitwaje?
Laptop kwa Kiswahili sitaki kusema uongo, sifahamu.
Kini?
Haya, sawa, swali lingine, wacha nikubadilishie hiyo swali. Sinaweza badilisha. Watermelon kwa Kiswahili inaitwaje?
Kitikiti maji
Give me just one confirmation again.
ama sijui ni kitikiti maji, kitu kaa hiyo.
Eh, inaitwa
Sijui kitikiti maji, kitu kaa hiyo.
Haya. Sio, eh?
Fiican abti.
Seta.
Fiican walaalo.
Alhamdulillah, Khalif Walida.
Ani Shakira lada.
Shakir, eh? Shakir, nilikuwa nataka kuulize swali.
Swali hai.
So nilikuwa diar mata?
Hai.
So nilikuwa nataka kuuliza 40 bob ya Kenya iko na picha ya rais mgani?
40 bob.
Eh, ile iko na rais ya rais mgani?
Moi.
Moi. So swali lingine nilikuwa nataka kukuuliza A B C D E F, after F ni letter gani inakuja?
G.
After F ni letter G inakuja. So ni aje brother?
Poa poa.
Naitwa Khalif, natoka Khalif Live YouTube.
Mimi naitwa Abdalla.
Yeah. So wewe ni wa mtaa hapa Kaloleni.
Kaloleni hapa.
So leo nilikuwa nafanya street quiz. So niko na swali kama tatu nataka nikuulize. Uko tayari?
Sawa, niko tayari, niko tayari.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza who is pictured in the Kenyan 40 bob?
Who's pictured in Kenyan 40 bob? Anaitwa Kibaki.
Makofi.
Kibaki. So swali hili lingine nilikuwa nataka kukuuliza which letter comes after letter K in the alphabet?
After letter K. H.
H.
Ìyẹn wá ń
So nilikuwa nataka kuuliza swali lingine. Laptop kwa Kiswahili inaitwaje?
Laptop. Laptop sijui bwana.
Kama hiyo imekushinda. Watermelon kwa Kiswahili inaitwaje?
Tikiti maji.
Tikiti maji.
Naam.
Makofi.
So unaweza piga shout out watu wawili wasalimia hapo nje.
Sasa mimi namsalimia Gogo. Hawa hapa hivi mtu wangu. Yeah.
Na, shukran kabisa. Thanks Abdalla.
Sawa.
Sawa, shukran. Unaweza salimia wangapi hapo nje?
Hapo nje?
Yeah.
Across Kenya or
Or across Kenya, across the world anyway. Unapiga tu shout out.
I'd like to give a shout out to my young brother Meshek. I'll give a shout out to my sister Leah.
Yeah.
And I'll give a shout out to my daddy Charles.
Shukran. Shukran kabisa. Labda unaweza salimia wawili watatu.
Sini Agogo tu Stingo na Abdalla.
Sawa, shukran kabisa. Yeah. So unaweza piga shout out wawili tatu hivi.
Mi niko na watu wenye naweza shout nao kwa kina Mbusi na kina Lion de. Ama watu ya mtaani.
Watu wa mtaani.
Watu ya mtaani kina Gogo, shout out kwa kina Babu, kina Faiz, kina Abdo, wote shout out. Mwenye taarab shout out.
Wazi. Hapo na imara.
Karibu.
Fresh. So unaweza piga shout out watu wawili kama umind wenye ungependa kuwapotea.
Omari ako hapo hivyo, Junior pia. Haya basi.
Sawa, shukrani kabisa. Thank you. Sijui unaweza salimia wangapi?
Wote tu kina Gogo, mabesi wangu wako juu, Mbarak, Habib na Saif. Hao